Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, karibu kuweza kufahamu kile ambacho kamera ya mwandishi imeweza kukumulikia siku hii ya leo. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Siku ya jana ndio siku ambayo Simba Sports Club iliweza kuingia dimbani, na hapo si pengine ni katika uwanja wa Azam Complex kuweza kuumana na timu ya Tembo FC, na hii yote ni katika yale mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Sasa siku ya jana Simba Sports iliweza kuibuka kwa ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Tembo FC, huku Karabaka Jobe kuanza na gia kubwa kwa Benchika. Habari kamili ni kwamba Simba imetinga hatua ya 32 bora kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup na kuifuata Yanga baada ya kuitoa Tembo FC kwa mabao 4-0 katika uwanja wa Azam Complex hapa jijini Dar es Salaam. Mabao yote yamefungwa na Luis MIQUISON dakika ya 11 akipokea pasi kutoka kwa Mohamed Hussein ama Shabalala, na la pili likifungwa na Saido Ntibazonkiza dakika ya 31 kwa kichwa. Mengine yalifungwa na Saleh Karabaka na Pa Omar Jobe, wote wakiingia kipindi cha pili, ambapo mabadiliko aliyoyafanya kocha Abdelhak Benchikha yalionekana kumlipa baada ya kuwatoa wachezaji wawili, Balua nafasi yake ikichukuliwa na Jobe na kumtoa Fred Michael nafasi yake ikichukuliwa na Karabaka. Sasa kipindi cha kwanza Simba ilimiliki mpira ikisogea langoni mwa Tembo, lakini kukosa utulivu kwa wachezaji wawili Balua na Fredi kulinyima nafasi Simba ya kupata mabao mengi na kufanya iende mapumziko kwa mabao 2-0. Kipindi cha pili Tembo nayo ilibadilika na kuipa wakati mgumu Simba Sports kulifikia lango lao, kwani hadi dakika ya 30 haikuruhusu bao. Kwa matokeo hayo yanaifanya Simba kuifuata Yanga iliyoitoa Hausung FC kwa mabao 5-1 uwanjani hapo, yaani katika uwanja huo huo wa Azam Complex. Kikosi cha leo golini ni Hussein Abel, Hussein Kazi na Kennedy Juma, huku Mohamed Hussein ama Shabalala na Israel Mwenda, Edwin Balua na Luis Jose MIQUISON, Shomari Kapombe, Show Me The Way ama na Saido Ntibazonkiza, lakini pia Sadio Kanouté na Freddy Michael. Sasa siku ya jana ndipo siku ambayo wengi walikuwa wakiweza kutamani kuweza kuona ule ubora wa timu hizo zote mbili, hasa katika timu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, kwa sababu Simba Sports imeweza kusajili wachezaji wazuri ama wachezaji ambao wanakwenda kuziba nafasi ya mtu mzima kuitwa Moses Phiri na Jean Baleke. Sasa watu wengi ama wapenzi wa soka walikuwa wakitamani kuweza kuona maingizo mapya, kitu gani ambacho atakwenda kukifanya. Sasa jana akaweza kuingia mtu mzima kuitwa Fred Michael, akaweza kuonyesha yake na akaweza kufanya balaa lake, akatoa assist ambayo Karabaka aliweza kupiga goli na kuweza kuifanyia ama kuipatia Simba Sports goli la tatu. Lakini mtu mzima kuitwa Pa Omar Jobe naye alikadhalika aliweza kuipatia Simba Sports goli la 4 na kuweza kuifanya Simba kuweza kutoka na ushindi wa magoli 4-0.
Yote hiyo nadhani ilikuwa ni kiu ya wanamsimbazi kuweza kuona kwamba je, wachezaji hao ambao ni wapya wana kitu gani, wana balaa gani? Lakini na imani jana wameweza kuona balaa lao, lakini pia wameweza kuona uwezo wao na kuweza kujua kwamba je, kombe linachukuliwa ama kombe halichukuliwi. Lakini wanasema ni mapema sana kuweza kuwatathmini wachezaji hao kwa sababu hizo ndo mechi zao za kwanza, ama hiyo ndo mechi yao ya kwanza. Huenda tukiendelea kuwapa nafasi tukayaona mengi kutoka kwa mafundi hao Pa Omar Jobe, lakini pia kwa Fred Michael. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni Kamera Mwandishi. Sasa kwa taarifa kede kede za kimichezo, hakikisha kwamba unabonyeza maneno hayo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Endelea kufuatilia taarifa zetu za kimichezo hapa Kamera Mwandishi ili usiwe unapitwa. Sasa bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Asante na kwa heri.